Karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili ambapo tunakuarifu na taarifa ambazo tunazoendelea kuzipokea na wanahabari wenzangu wanaendelea kutafutana nazo kuhusiana na kifo cha Chris Msando ambaye alikuwa ni meneja wa teknolojia na mawasiliano katika Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Hivi sasa mtazamaji, naomba nikupeleke kwenye mahojiano ili kupambanua zaidi na kinachoendelea katika swala hili. Ndio maana tunaye mmoja wa wachanganuzi wa masuala ya usalama hapa nchini Kenya, George Musamali. Asante sana kwa kuwasiliana nasi kutoka katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Moja kwa moja kwa manufaa ya mtazamaji, nitasema unatafsiri nini katika mauaji ya aina hii kutoka kwa ambako unakuta huyu ni msimamizi mkuu katika tume ya IEBC anahusiana na masuala ya mawasiliano.
Manzu, hii inaleta hali ya wasiwasi, manake tukitazama kwamba huyu ni meneja mkuu, na kwa kawaida watu wa nafasi kama hizi huwa wanapewa ulinzi. Kwa hivyo swali ni kwamba ni kwa nini huyu hakukuwa na ulinzi wa polisi kama inavyostahili? Na je, ni kwamba makomishona wengine hali yao ya usalama iko vipi? Hili ni swali ambalo kidogo linaleta wasiwasi kwa Wakenya, hasa tukizingatia kwamba ni siku 7 tu kabla tupige kura, na huyu alikuwa ni baadhi ya wale ambao walikuwa wanahusika pakubwa na upangaji wa uchaguzi huu.
Kwa upande mwingine hivi sasa Mkenya anajiuliza, je, hii inamaanisha nini? Je, shughuli ya kura imeathirika kwa namna moja ama nyingine, ama kila kitu kiko shwari kabisa? Hapa tukizungumzia usalama wa zoezi zima la upigaji kura na hatimaye kutumia teknolojia ya kisasa na hatimaye matokeo yake kutiririka hadi kupatikana kwa matokeo yake.
Na kwa kweli tumehakikishiwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Bwana Chebukati ya kwamba chini ya Chris kulikuwa kuna maafisa wengine ambao walikuwa wamepewa mafunzo na yeye kuhusiana na jinsi teknolojia itatumika katika uchaguzi. Kwa hivyo kidogo hilo ni hakikisho ambalo Wakenya wanafaa kuzingatia, manake tumeelezwa na mwenyekiti mwenyewe, na tusiwe na wasiwasi ya kwamba kifo cha Mhando kinaweza athiri uchaguzi kwa njia yoyote ile. Lakini shaka ni kwamba hiki ni kifo ambacho kimetokea wakati tumesikia wanasiasa wakipiga kelele, wengine wanasema kwamba uchaguzi utaibiwa, kuna wengine wanasema kwamba kuna wengine ambao wana njama ya kuhakikisha uchaguzi umeahirishwa. Nafikiri hii ndio maanake utapata kwamba Wakenya wengi wanajiuliza maswali mazito. Je, kifo hiki cha Bwana Mhando kinahusika kwa vyovyote na hizi taarifa ambazo tumekuwa tukizipata kwa wanasiasa? Kwa hivyo wananchi wanataka hakikisho ya kwamba uchunguzi utafanywa na kilichosababisha kuuawa kwa Bwana Chris waelezwe, na tuhakikishwe kwamba uchaguzi hautaathirika kwa vyovyote vile na mauaji ya Bwana Chris.
Naam, asante sana George Musamali, naomba utulie kidogo tu hapo, utakuja kuendelea na mahojiano. Kuna masuala fulani pia ningependa kukuuliza, lakini mtazamaji wa KTN News, moja kwa moja sasa tuelekee katika sehemu ya Siaya kule ambapo tunawasiliana hivi sasa na mwanahabari mwenzangu Rashid Ronald ambaye tunaarifiwa amefika katika boma ya mwenda zake Chris Msando kule. Labda tuelezee kukoje, hali inaendeleaje, wenyeji labda wanazipokea vipi taarifa hizi ambazo zimeweza kuchipuka nyakati za adhuhuri? Rashid Ronald.
Asante sana mwenzangu Ali Manzu ukiwa hapo Nairobi. Ni kama ulivyosema, nimewasili katika kijiji cha Lifunga, eneo bunge la Ugenya katika kaunti ya Siaya, na hapa ndiko nyumbani kwa mwenda zake, na watu jamaa na marafiki majirani wanaendelea kumiminika moja kwa moja punde tu wanapopokea taarifa hizo, na nimeweza kuzungumza na baadhi ya wanafamilia hapo, wanasema kwamba baadhi yao walipokea taarifa hizo kupitia kwa vyombo vya habari, lakini ukweli ni kwamba Manzu, tangu taarifa ya kutoweka kwa mwenda zake watu wamekuwa wakipiga kambi hapa, pengine wakingojea taarifa kusikia nini kilichotendeka, na kuna baadhi hapa nyuma yangu ambao wamefika hapa, pengine jamaa katika mwenda zake. Hebu taarifa hizi mmezipokea namna gani?
Tumepokea hizo taarifa kwa mshangao mkubwa sana, kwani sisi tulikuwa tunajua ndugu yetu alikuwa mzima, Lakini sasa vile tulisikia amepotoweka, tulikuwa nafikiria pengine ingawa ametoweka lakini atapatikana kama yuko hai. Lakini tumesitishwa sana na maneno vile limepatikana ya kwamba amefariki. Tumeshangaa sana na tuko na huzuni sana.
Na pia Manzu, kuna pia wengine hapa, najua ni taarifa za kuhuzunisha sana. Mlikuwa mnatarajia kwamba pengine mungepokea taarifa nzuri, lakini naona mambo yamebadilika.
Tulikuwa tunatarajia kusikia amepatikana akiwa hai, lakini ni mambo ya kusikitika sana kupata habari ya kwamba ameuliwa, kwa sababu tunasikia, hatujaiona, lakini tunasikia hata mwili sio haiko kwa hali nzuri, na hiyo ni mbaya sana kwa wale wametenda kitendo kama hicho.
Basi ndo hayo hapa, tunatarajia watu Manzu waendelee kumiminika moja kwa moja punde tu wanapopokea taarifa hizo. Wengine kule nyuma yangu naona wanaingia tu, nda hivyo ndivyo mambo yalivyo kutoka hiki kijiji cha Lifunga hapa Siaya. Kwako Manzu.
Rashid, kabla haujaenda, labda umekuwa katika kaunti ya Kisumu, kasafiri hadi katika maeneo ya Siaya hapo kaunti ya Siaya, labda tupe taswira halisi jinsi wenyeji wamepokea taarifa hizi kuanzia mchana wa leo. Hali ikoje? Je, wamehuzunika na hali ikoje sasa katika sehemu hiyo ya taifa la Kenya?
Hali ya huzuni kwa sasa. Waingereza wanasema people are still coming to terms na taarifa hizo Manzu. Kwa hivyo hisia tunaanza kuona hisia kwa mbali, lakini kwa sasa wajua hizo taarifa zimepokelewa mwendo wa saa 7 ndipo watu wameanza kupokea hizo taarifa, lakini ukweli ni kwamba ni taarifa ambazo zimetamausha wengi kutoka eneo hili, kwa sababu ina jamaa mwenda zake huku ndiko alikozaliwa. Kwa hivyo unatarajia kwamba kuna zile hamaki kwa mbali, watu wanasema kwa nini kauawa, na wanataka serikali iweze kuelezea sababu za yeye kuuawa, alifanya nini, hawajui, wanashangaa Manzu.
Asante sana Rashid Ronald kutoka katika mojawapo ya kijiji sehemu ya Ugunja, kaunti ya Siaya, sehemu ambayo mwenda zake Chris Msando ndiko alikozaliwa. Mtazamaji, tukirudi hapa studio, bado tunaye mchanganuzi wa masuala ya usalama katika hapa jijini Nairobi, George Musamali. George, labda kutuweka sawa pia kuhusiana na jinsi hali ilivyo hivi sasa, ni hatua gani labda zitakazokuwa zinafaa kuendelea kwa sasa kwa haraka ili kuweza kushukisha ile hali ya mshawasha, wasiwasi hasa miongoni mwa taifa zima Wakenya, manake ni kana kwamba ni wameingiwa na huzuni hivi sasa.
Ali, nafikiri cha muhimu sasa ni kwamba serikali ifanye uchunguzi wa haraka na wa kina ili iweze kutambulika ni nani ambao walihusika na mauaji ya Chris Msando, na baada ya uchunguzi kufanywa, habari hizo zipewe umma ili kuhakikishia kwamba labda haya mauaji yalikuwa tu mauaji ya kawaida pasipo husika kwa vyovyote kisiasa. Lakini hali iliyoko hivi sasa ni kwamba Wakenya wengi wanadhani ya kwamba hiki kifo kinahusika na uchaguzi, na hilo ni jambo ambalo lazima litoke wazi wazi kutoka kwa wanaohusika kuhakikishia Wakenya kwamba uchunguzi umefanywa na hiki kifo hakihusiki kwa vyovyote na uchaguzi, na kwamba uchaguzi utaendelea kama ilivyopangwa na utakuwa wa amani na salama. Manake saa hizi hali ya taharuki imepanda. Wakenya ambao nimezungumza nao kule nje wananiuliza, je, ni nini kinachoendelea? Manake hali ya usalama kidogo inazidi, inaonekana kwamba imezorora. Ni hivi juzi tu Jumamosi tunapata kwamba kulifanyika uvamizi kwa makazi ya naibu wa rais, na hii si jambo la kawaida. Na baada ya hiyo tu siku mbili baadaye tunapata kwamba mfanyikazi ambayo ni wa ngazi ya juu katika tume ya uchaguzi amepatikana akiwa amewawa katika hali ambayo ni tatanishi. Kwa hivyo hali ya usalama kidogo inaleta wasiwasi, na nafikiri yafaa Wakenya wahakikishiwe usalama wao, manake mambo vile yanavyoendelea hivi sasa si mema.
Huo ni upande wa taifa kwa ujumla, Musamali, ambapo ni kana kwamba ni serikali sasa inahitajika ijitokeze na kuzungumza na kuelezea taifa zima uchunguzi wao na ni hatua gani za haraka ambazo zimechukua ili kushukisha ile hamasa ambayo inaendelea kukua na wasiwasi miongoni mwa taifa, hususan katika zoezi hili la uchaguzi linalosubiriwa kwa siku 7 zijazo kutoka sasa. Lakini kwa upande mwingine, labda kwa maafisa wasimamizi wakuu ambao tayari Washagawanya majukumu yao, kwanza tufahamu hilo, wanajua nani atakuwa wapi na washikadau wengine kwenye mchakato mzima ambao tumekuwa nao ambao sasa unaendelea wa kampeni mpaka tunaingia katika swala la uchaguzi siku ya Jumanne wiki ijayo. Ni mambo gani atakana yafanywe hapa? Ni mambo gani atakana yapawe kipaumbele kuhakikisha kwamba pia wao ambao ndio wasimamizi wakuu ama washikadau usalama wao unakuwa unapewa kipaumbele?
Ali ni jambo la muhimu sana kuhakikisha usalama wa wale viongozi ambao wanasimamia uchaguzi, na tumemsikia mwenyekiti pale akisema ya kwamba wanaomba serikali iongeze maafisa ambao wanahakikisha usalama wao, na hili ni jambo ambalo lafaa lichukuliwe kwa dharura, manake hali iliyoko hivi sasa ni kwamba watu wako na wasiwasi, na pia tumeona wale, nimemtizama Bwana Chebukati akiwa pale kwa runinga, anaonekana akiwa katika ile hali ya wasiwasi, manake si kawaida kiongozi wa tume ambaye anashikilia nafasi ya juu kuweza kuuawa siku 7 wakati tunaelekea uchaguzi, na ni uchaguzi ambao umeleta tumbo joto kwa taifa. Kwa hivyo ni muhimu serikali ichukue hatua za haraka kuhakikishia wale makomishona wa IEBC usalama wao, ikiwa wataongezewa maafisa polisi ili kuweza kuwalinda vema zaidi. Hili ni jambo ambalo lafaa lifanywe kwa dharura, na pia kwa taifa nzima ni lazima pia wananchi, manake wao ndio wapiga kura. Hatuwezi kuwako na uchaguzi pasipokuwa wananchi ambao wataenda kupiga kura. Pia wananchi wahakikishiwe usalama wao, waelezwe ya kwamba yote yako salama na serikali itachukua hatua, imechukua hatua kuhakikisha kwamba hali ya usalama katika taifa iko shwari na watu wanaweza toka na waende wapige kupiga kura bila kuwa na wasiwasi yoyote. Na ni vema pia tuelezwe kinagaubaga ni hatua zipi ambazo zitachukuliwa na serikali hivi sasa kuhakikishia wale wasimamizi wa uchaguzi usalama wao. Manake hali iliyoko hivi sasa ni kila mtu ana wasiwasi, na hili ni jambo ambalo lafaa tungekuwa tumelizuia mapema. Kwa hivyo serikali ni lazima hivi sasa ichukue hatua za dharura.
Asante sana George Musamali, kidogo hapo nitakuzuia. Asante sana, lakini cha msingi kama unavyosisitiza kwamba ni usalama wa watu wote, sio washikadau peke yake na wasimamizi wakuu, bali wa Kenya ambao wanatarajiwa kujitokeza na kutekeleza shughuli hii kidemokrasia, yani kupiga kura siku ya Jumanne. Pia usalama wao uwe umeimarishwa maradufu. Mtazamaji, unaendelea kupokea taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii kupitia stesheni yako ya uchaguzi ya KTN News. Hivi sasa acha nikupeleke katika kaunti ya Bomet ambako chama cha Jubilee kinaendelea na mkutano wake wa kampeni sehemu hiyo. Wacha tusikize kinachoendelea, alafu kidogo tu tutarudi tuendelee na taarifa zaidi.
Tutawapea kwa chama ya Jubilee. Asanteni sana.
Na huyu Kiptergesh ni mtu ya jirani wetu hapo, mpigeni makofi kutoka Kapkatet. Na mama wetu wa kaunti yuko hapa.
Harambee! Harambee! Haya, elezei watu wa NASA tuko area leo. Harambee! Ni Uhuru ama Raila? Ni mama ama Isaac? Tunabadilisha ama hatubadilishi? Tunabadilisha ama hatubadilishi? Harambee! Your Excellency, wacha tukutume. Ambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hawa jamaa wameamua na tarehe 9 unakaribishwa hapa, tukuja tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kura ni zako. Mungu awabariki sana, asanteni.
Haya, na senator, 1 minute only.
Bazarambe kiwalana magiwale, kiwalana magiwale. Rais, tunataka kukueleza hapa Bomet tuko kangari na tunasema tuko Jubilee kutoka President Uhuru mpaka kwa MCA. Tuko na Tosha Manovichu, ongeleino, ongeleino. Asante sana.
Na tuko na ndugu yetu Salat hapa aseme jambo.
Hey, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President. Hey!
Harambee! Harambee! Yangu itakuwa machache. Your Excellency the President, mimi tangu tuanze campaigns, mimi nimekupigia debe, na kwa hii muda kidogo imebaki, ujue ya kwamba Bomet yote iko nyuma yako. Bomet yote iko nyuma yako. Tukisema kiwale ana magiwale, magiwale ne ba Uhuru, kilele magiwale, kiwale ana magiwale, kilele magiwale, magiwale ana magiwale. Wanasema wabadilishi yako utapata 5 tena. Kwa haya machache na mengi, muko ndani, muko ndani, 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 ndani kabisa.
Haya, wacha tupatie sasa gavana wetu kwa mapenzi ya Mungu Joyce Laboso.
Harambee! Harambee! Watu wa Bomet, Your Excellency, umeona wako set. Bomet is Jubilee 101%. Umeona vile wamekuja kabisa kwa wingi. Oborchina President ole kiwole governor nebo Bomet. Kiwole ane makiwole. Kiwole ane makiwole. Utarudi hapa tusherekee na utakuta Bomet, a change Bomet, a transform Bomet. Asante sana na Mungu awabariki.
Muko tayari jameni kusikiza Uhuru Kenyatta rais wetu? Wapi nduru ya Uhuru Kenyatta basi?
Tumerudi tena tukiwa sasa twabaki siku chache tuingie katika uchaguzi. Kuwauliza tena kwa heshima kubwa, tarehe 8 mwezi ujao, kila mmoja wenu aamke mapema, apige kura, tuhakikishe huyu mtu wa kitendawili tumemrudisha nyumbani, asiwe atatusumbua tena. Bomet jameni, mko tayari kupiga kura? Mko tayari kupiga kura? Na ndiyo kazi tumeanza iweze iendelee. Sisi hatuna haja na mambo ambayo haina manufaa kwa wananchi. Mumeambiwa yale ambao kwa muda mchache sana wa miaka 4 tumeweza kutenda hapa Bomet na Kenya mzima. Mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya hospitali yenu ya Longisa hapa. Sisi tunataka tuendelee, tuhakikishe ya kwamba tumeimarisha maisha ya Wakenya wa kawaida wa jamhuri yetu ya Kenya. Na mambo haya tumeweza kwa sababu ya amani tumekuwa naye, na ule umoja tumekuwa naye ndani ya serikali ya Jubilee ikiongozwa na mimi tukishirikiana na ndugu yangu William. Si ndio kweli? Mmewahi kusikia siku moja kelele ikitokea serikali ya Jubilee? Mmewahi kusikia ile kelele ya serikali ya nusu mkate? Jameni, ndio tunawaomba njia ya kuhakikisha ya kwamba hiyo kelele ya nusu mkate haitarudi. Tarehe 8 mwezi ujao, kila mmoja wetu aamke mapema, tumalize mambo ya kura mapema. Tunaelewana wenzangu? Na ndio hii mambo ya vitendawili tuachane naye. Wenzetu, mnaweza kweli kuchagua mtu ambaye ameambia watu wetu ati yeye akiwa rais kuna Wakenya ambao watahama kwingine ati warudi makwao? Mwaweza kweli kuchagua mtu kama huyo? Mwaweza kweli kuchagua mtu kama huyo? Hata mimi nashindwa saa ingine ni nini inaingia kichwa ya Isaac kuja kulete mtu ambaye anajua ameangamiza maisha ya watu. Mwataka kweli turudi huko? Tutarudi huko? Mtajitokeza, mtapiga kura, na ndiyo maendeleo tuweze kuendelea naye. Sisi tuwasema kutoka mwaka ujao watoto wetu watasoma bure secondary school kutoka form 1 mpaka form 4. Tunaelewana wenzetu? Si hiyo ni mzigo mkubwa umekuondokea wewe Mkenya? Si ndivyo tuwataka? Muko tayari jameni kwa uchaguzi? Hamko tayari? Mumeamua jameni? Hamjaamua? Mutatupatia mama wa kwanza kuwa gavana katika taifa la Kenya. Mutatubadilishia huyo mtu ambaye ametembea na mtu wa kitendawili Aende, waende nyumbani pamoja. Ni kiwole, kiwole, mabadiliko. Mama wa kwanza mtatupatia na MCA na mjumbe na seneta na mama county. Mimi nasema asante, na nataka niulize tena Bomet, mtaamuka mapema, mutapiga kura jameni, mutapiga kura, mutajitokeza. Kuna basi mbili ambao niliulizwa wakati tulikuwa hapa, Asiak High School, Isaac High School na ingine ni gani? Kamureito High School. Hizo basi tumekuja nazo ziko hapa, watoto waweze wasome, tuendelee na kazi. Si ahadi ni deni, na si tumelipa. Tumelipa hatujalipa? Bomet mtajitokeza wenzangu, mtatupatia miaka ingine 5. Nimalize.
Na mtazamaji, huo ni msafara wa Rais Uhuru Kenyatta akiwa na viongozi wakuu katika Jubilee wakiendelea na kampeni yao katika kaunti ya Bomet, na mapema hii leo pia walikuwa katika kaunti ya Kisii wakiendelea na kampeni hizo ambazo tumekuletea picha hizo kwa njia ya moja kwa moja. Kumbuka pia kwenye muda usiokuwa mrefu tutaweza kuwasiliana na baadhi ya viongozi wakuu katika NASA ambao wanatarajiwa kuhutubia mkutano vyombo vya habari kuhusiana na kile kinachoendelea hivi sasa ya kifo cha aliyekuwa meneja wa teknolojia mawasiliano katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Chris Msando, ambaye mwili wake ulipatikana hii leo katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City hapa jijini Nairobi, ingawa tunaarifiwa tayari mwili huo umehamishwa hadi katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee kilichoko hapa hapa jijini Nairobi. Mwili huo ulipatikana katika chumba cha City baada ya kukabidhiwa wasimamizi hapo siku ya Jumamosi nyakati za asubuhi, wakati ambapo familia, ndugu, jamaa na marafiki pia walikuwa wakiutafuta, lakini kufikia asubuhi ya leo mwendo wa dhuhuri, ilikuwa inaelekea dhuhuri, mwili huo uliweza kutambuliwa na jamaa zake na habari hizo zikaweza kupatikana kwamba ni kweli Chris Msando alifariki ama ameuawa, na mwili huo kupatikana katika chumba cha City mapema hii leo. Wakati huo huo, mapema hii leo asubuhi, wasimamizi wakuu katika tume ya IEBC wakiongozwa na mwenyekiti wao ambaye ni Wafula Chebukati waliweza kuzungumza na wanahabari kuhusiana na maandalizi ya kura na vile vile masuala ya usalama wao, wakati ambapo matukio kama haya yameweza kunakiliwa mapema hii leo. Hebu tuweze kumsikiza Wafula Chebukati.
Are we ready? Yeah, we here, we learned with shock the killing and murder of our employee, Chris Msando. There's no doubt that he was tortured and murdered. I know postmortem will be done. In our mind as a commission, the only issue is who killed him and why. And that's a question that must be answered. We are a few days from elections, and we all know it's a duty of the government to provide security for all Kenyans. And at this point in time, I demand from the government that they provide security for all employees of IEBC for us to give Kenyans a free and fair election. We are working with the police and the family to ensure that the killers of Chris Msando must be brought to book. As a commission, we are looking forward that all Kenyans must be secured, all employees of IEBC must be secured for this country to have a free and fair election. Today, we were to have a launch of a simulation exercise at the Bomas of Kenya, but that will be postponed and a new date will be announced for that simulation exercise.
So I appeal to all our employees countrywide to be calm as we go through this period of mourning with the family. The family has lost. IEBC has lost. Chris was one of the most dedicated employees of IEBC in the ICT sector. He was the driving stone in the IEBC sector. But he leaves behind a team at IEBC whom he has trained, who will carry on his work. So that's all I wish to say for now. We shall give a formal announcement from Anniversary Towers in due course. Thank you.
Yawa.
Ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati hapo awali akihutubia wanahabari kuhusiana na maandalizi na hasa kifo cha Chris Msando. Kumbuka alasiri ya leo tume ya IEBC ilitakana kuwa katika eneo ama ukumbi wa Bomas ambapo walikuwa wanafanya majaribio ya vifaa ambavyo vimewekwa pale vya kupokea matokeo ya uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa siku ya Jumanne wiki ijayo, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Agosti mwaka huu 2017. Lakini kama ulivyomsikia hapo, anasema kwamba shughuli hiyo imeweza kuhairishwa na tutapashwa habari baadaye tuelezewe siku gani itakapofanyika, maanake hivi sasa ni kana kwamba ni wakati wa msiba. Mtazamaji, natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, lakini nakuahidi kitu kimoja tu, naomba utazame taarifa zetu kuanzia mwendo wa saa 12. Tutakuletea kivumbi, taarifa ambazo zinaangazia masuala ya siasa zinavyoendelea, na hii leo tutakuwa na wanahabari wenzangu ambao walipo katika maeneo mbalimbali, vilevile tukiangazia kaunti kama vile za Kajiado pale na kaunti ya Meru, siasa namna inavyoendelea na taarifa ambazo zimechipuka siku ya leo pia tunazifuatilia vile vile, mtazamaji, ili tukuletee tukuelezee kinachoendelea hususan katika kingo hizi za habari. Kumbuka hii ni stesheni ya KTN News, stesheni yako ya uchaguzi mwaka huu 2017. Tukutane tena mwendo wa saa 12 kwa taarifa zaidi. Naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.